Wawakilishi wa bondia Chris Eubank Jr wanafikiria kukata rufaa kwa bodi ya udhibiti ya ndondi ya nchini Uingereza dhidi ya bondia Liam Smith kwa madai bondia huyo alitumia kiwiko cha mkono wake katika pambano lao lililofanyika siku ya Jumamosi iliyopita, ambapo bondia Liam Smith alishinda katika pambano hilo. Smith alishinda kwa KO ya raundi ya 4. Timu hiyo ya Chris Eubank Jr wanasema kwamba bondia Liam Smith badala ya kupiga ngumi aliipiga kiwiko kilichomsaidia kushinda katika pambano hilo, na hiyo ikawa sababu pekee ya kumsababisha bondia wao kushindwa kumudu mchezo huo. Mabondia hao walikutana katika uwanja wa Manchester wa AO Arena siku ya Jumamosi, huku Smith akipata ushindi katika raundi ya 4 ya pambano hilo. Na mapromota wa Eubank Jr kupitia kampuni ya Wonderland Boxing wamethibitisha kwamba wanafikiria kukata rufaa dhidi ya matokeo hayo ya mchezo huo. Hapo awali mashabiki walidai kwamba pambano hilo la bondia huyo Liam Smith na Chris Eubank Jr lilikuwa na ushindi haramu, kwa maana kwamba si ushindi halali kwa Liam Smith, kwani alitumia kiwiko kwa kumpiga mpinzani wake katika pambano hilo. Na ndio hivyo mapromota wa Chris Eubank Jr wanasema wanataka kukata rufaa. Tunaliangalia swala hili, alisema Sauland, promota huyo wa bondia huyo, alipoulizwa na Sky Sports kuhusu uwezekano wa kukata rufaa. Haijulikani ikiwa watawasilisha rufaa hiyo, matokeo kama yatabadilishwa ama la. Kwa hiyo ndio hivyo mapromota hao wanaamua kukata rufaa kwa mujibu wa taarifa ambao wamezitoa kupitia Sky Sports. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.